Hello, mambo vipi mwanamichezo, karibu tena katika sekeseke za kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi. Kubwa zaidi, NBC Premier League leo hii inaendelea, michezo miwili kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkwakwani, lakini mchezo mwingine ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku ni KMC FC wao wakimkaribisha Ruvu Shooting katika dimba la Azam Complex. Kwingineko ni tetesi za usajili ambazo bado zinaendelea kushika hatamu huku na kule. Gerson Fraga ambaye huyu alikuwa ni kiungo mkabaji katika klabu ya Simba anaelezwa kurejea katika klabu ya Simba, na hii ni baada tu ya Tadeo Lwanga kuwa na majeraha ya muda mrefu. Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kutokea katika klabu ya Simba. Je, ni kweli Fraga ataweza kurejea katika klabu ya Msimbazi? Tusubiri na kuona. Lakini pia kubwa zaidi ambalo linahusishwa katika klabu ya Young Africans ni Metacha Mnata ambaye huyu ni goalkeeper katika klabu ya Polisi Tanzania. Yeye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, na hiyo yote inahusishwa ni kwenda kushika nafasi ya Diarra ambaye yeye ndo goalkeeper nambari 1 katika klabu ya Yanga. Lakini pia mbali na hilo, katika klabu ya Simba wenyewe wanajiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ambayo itakuwa ni siku ya mwaka mpya. Sasa Simba watacheza mchezo wao dhidi ya Azam FC katika ligi ya NBC Premier League. Lakini afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli amesema kwamba wanatarajia kumtambulisha mchezaji katika klabu yao hiyo ya Young Africans. Ikumbukwe kabla ya Christmas tarehe 24 waliweza kumtangaza Salum Abubakar Salum ama unaweza kumuita Sure Boy, ambaye waliweza kumtangaza katika klabu yao hiyo ya Yanga. Lakini pia mtu kama Dennis Nkane ni mchezaji kutoka Biashara, naye huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga, japo Hassan Bumbuli mwenyewe ameweza kusema kwamba hawajazungumza lolote na mchezaji huyo, lakini ni mmoja kati ya tetesi ambazo zinahusishwa katika klabu ya Yanga. Sasa ameweza kusema ya kwamba wanatarajia kumtambulisha mchezaji, na mchezaji huyo basi ni striker ambaye atakuja katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini jambo kubwa na jambo zuri katika klabu ya Yanga ni Balama Mapinduzi pamoja na Dickson Ambundo ambao hawa wote walikuwa ni majeruhi katika klabu hiyo, wameshapona na tayari wako vizuri kabisa kwa ajili ya Mapinduzi Cup ambayo itaanza hivi karibuni. Nasreddine Nabi ambaye yeye ni kocha mkuu wa Young Africans ameweza kusema hivyo kwamba Balama Mapinduzi na Dickson Ambundo tayari wako vizuri kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Lakini majira ya mchana, nikimaanisha kwenye saa 7 ama kwenye saa 8, tunatarajia draw ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kufanyika hii leo, na ukumbuke ya kwamba kwa Tanzania tunawakilishwa vizuri kabisa na klabu ya Simba ambao wao sasa wanaweza kusubiri hiyo draw ili kuona wameweza kupangwa kundi gani katika kombe la shirikisho Afrika. Tutoke huko kitaifa twende tukaangazie kimataifa, ambapo siku ya jana EPL iliweza kuendelea, Newcastle United dhidi ya Manchester United, na dakika 90 kukamilika kwa timu zote hizo mbili kuweza kufungana goli 1-1. Kwa upande wa Manchester United goli ambalo limeweza kufungwa na Edinson Cavani, lakini kwa upande wa Newcastle goli lao ambalo limeweza kufungwa na Saint Maximin. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Chris Milanzi.